Suuqaan caadi maaha, maasha Allah. Waxa dad buuxo, qudaar nooca la nooca aad rabtid. Meeshan wax aad ka weynaysa ilaa abuurta ma leh. Qudaar aada weligaa arkin xataa meeshan waa ku arkee. Qudaarta aad taqaani iska daa. Basbaas ha dhihin. Suuqan waxaa la dhahaa Kongowea, wuxuu ku yaallaa Mombasa, Nyali. Galleyda la dubaaye waa tanaa. Qajaarka haddaa rabtid. Qudaarta haddaa rabtid raqiista ah, eridan bes la imaw. Waxaa ma jeedaa? Kaas waxaa barbaroonigii.
Toka mavumbini,
Qaylada hadda qaylada.
nimeshuhudia wema wake, nimeshuhudia matendo yake, nimemuona kwa kazi zetu, nimemuona kwa biashara zetu, ameweka njia pasipo njia.
Baradhadii. Omena. Qaylo ku dilaan.
Katika mji wa Wagerasi, akibadilisha
So now tunapitia kwa cereals, mamchele, maharagwe nini.
Hapa.
Eh.
Suuqa hadda meel gudaha haddana galnay. Suuqan waa suuq weyn waaye. Suuq la dhammaynayo ma aha. Sasa Shaban, hii suuqa huwa when do they close?
Where?
During the night.
Timing ndio hizi.
Huh?
Timing ndio hizi.
Explain to us now. Hadda marka waxaa waaye waxaan joognaa qaybtii raqaygaan joognaa. Raqayga maxaa la yidhaha? Sasa tutakuuliza hii ukwaju sasa, hii kwanza hii utoka kwa wapi?
Hii ukwaju.
Ah.
Ukwaju unatoka kwa mti.
Mti gani sasa wapi?
Kuko na mti unaitwa mkwaju tree ama the tamarind plants.
Ah. Ah.
Haipandwi na mtu. Hii ni naturally.
Okay. Hii ni natural.
Unanipata? Hii ni naturally.
So geedka waxaa leeyahay geed la abuuro maaha, geed oo natural usoo baxa waaye. Iko Mombasa sasa hiyo ma.
For now inatoka sehemu za Ukambani, Tharaka and some part inaendoa ina,
Okay. Kwa hivyo hii sasa ni in the wild mtu anatoa hii.
yeah. Tharaka, Kitui, sometime inaendoa mpaka Uganda, unapata ni import.
Okay. Bahalka wuxuu leeyahay qof abuurta male. Kwa hivyo hakuna farm ambayo iko na hii.
Hakuna hii,
Raqayga beer abuurta male, duurka laga soo guraa uu leeyahay. Inatoka all the way from meel Ukambani la yiraahdo sida Machakos iko.
not easily but mostly Kitui, Tharaka,
Kitui. Kitui iyo Tharaka iyo waxaa laga keenaa uu leeyahay sometimes Uganda, sio?
Uganda, yeah, and Uganda.
Yes. Now okay, how much is the price of this one?
For now kuko na two different price.
Huh?
There's the red one. For now ni 100 per kilo.
Huh? Raqayga this one is 120.
120, this is the 120. Yeah, 120, and the another one 100 per kilo.
Why is that one expensive than this?
This one is the, let me say for example, is the new the product, yeah?
Huh? The new product.
Yeah, inakujanga ikiwa expensive.
Okay, waa cusub yoo leeyahay kaas qaali asoo maada.
Yeah. Yeah.
Nay.
Hii imekaakaa kidogo ndio unapata iko shift kidogo, but for the certain time itakuwa ni kama vice versa.
Ah.
Hii unajua hii ni mingi, lakini wakati ujao hii itakuwa kidogo, hii itakuwa mingi, the difference zitaona zitakuwa tu ni kama zimebadilika.
Okay. Ah. Ah. So that one is 200, this one is 100.
These are 100 per kilo.
100 per kilo.
Hii ni 120.
Hii ni 120.
Yeah, na sometime, yeah, 20 shillings.
So difference is 20 shillings.
Na sometime tunauzanga ki wholesale.
Wholesale, how much is wholesale price?
For now hii iko na 80 per kilo, hii iko na 100 per kilo.
Yeah.
That's the wholesale price, eh?
Kan 80 la gadaa, kana 100 la gadaa. So 20 mar walba 20 oo isleeyahay. So difference ni 20 shillings every all the time.
Yes, na sometime unapata price iko high kama 200.
Iko na season sisi.
Inaendanga na season.
Season oo leeyahay baalkan xilli oo soo go'ay, xilli oo soo go'ay. Inaweza fika the lowest how much?
The lowest 80 per kilo.
80 inaweza fika the lowest.
Yeah, the lowest price.
Okay, what is the importance ya hii?
Important inatumika for juice maker.
Yeah. For juice laga suubiyaa.
Inatumika kama unaenda hizi hoteli kubwa, unapatanga kama unachomewa nyama, kuko na zile liquid wana fry, unapata nyama iko
Okay.
For marination.
soft, iko na Yes, yeah.
Okay, for marination. So kama waxaa loo isticmaalo leeyahay marinationka hilibka oo kaleeto, hataa pilipili some of them wana add hii.
We use as a sauce.
Pilipili, yeah.
Sauce ahaan loo isticmaalaa.
Sauce.
So bahalkan raqigan waxyaabo fara badana loo isticmaalaa Africa. So kwa jina, sema kwa jina yako sasa na uko wapi?
Okay. For now majina yangu I'm the Joseph Mwangangi Mutisia. Yeah, we ni Mombasa.
Uko wapi? Mombasa, soko ya Kongowea.
Kongowea Market, but my own place I come from Kitui County.
Kitui County.
Yeah, huku tu nimekuja kama
Ukambani.
Jose, sasa kuna viewers pale wataview
Mwingi.
Sema your number.
wangependa kukuja hapa maybe kukupromote kununua. Sasa waambie unapatikana wapi, wakuje
Wakuja wapi?
Me am available Kongowea.
wapi? Yes.
Wakitaka my contact naweza peana.
Yes.
Yes, your number.
My number is 07 68 03 90 78.
Yes.
Yes.
Pia unafanya delivery in bulk. Mtu akitaka kilo 10, 20, sijui mtumie Nairobi, mtumie wapi ina Oh, okay.
Yeah. Hata a several ton, even a several ton.
Hata tan hataa don't haddaad taanyaal hadaa rabtid oo
Yes.
Huyu anaweza import kutoka
leeyahay, hataa kumanaan kiiji haddaa rabtid oo leeyahay,
This is a
Dubai mpaka Sweden.
waa lagu keenaa uu leeyahay.
Unaona?
Mpaka huko Europe.
So this guy, he supplies.
Tunatumianga hii jina mostly.
So this your name.
We are the Kim's Enterprise, eh?
Kim's Enterprise. Kim's Enterprise.
Kim Enterprise, eh?
Wixii raqi ee ukwaji utaenda kwake sasa.
Hiyo ndio jina hiyo huwa tunatumia.
Yes.
Yes.
Asante sana.
So the guy is saying he can even supply worldwide.
Worldwide.
So hata Europe anakutumia pale ukwaju inafika.
Yeah, kwa hivi.
Asante sana, asante sana. Thank you very much.
So kuna kwanga hivyo.
Hadda waxaan joognaa qaybtii basasha joognaa. Basasha qaybteeda waxaa waaye basasha hii sasa imefungwa kilo ngapi?
Hiyo neti hiyo ni 1000, 1000,
Meeqa meeqa loo xiray? Ah, netkan hii net moja. 1000. Hadda baashan wuxuu yidhi basasha waraa qaali waa waddankan.
Weka hiyo kitu hapa bro, kidogo juu kidogo eh.
1000 shilin waa la dhuwaa basasha, 1000 shilin waa la yidhi. 1000 hii.
1000, 12, 12, 12 kg.
Na ni kilo ngapi mafa? Ha? 12-ka kiilo oo basal guduuda eh waa 1000 shilin. So kwa hivyo kilo moja itakuja ngapi?
Inakuja kama 80 plus na net. Hiyo neti pia inauzwa hiyo, like ni kama 30 bob.
Net ni how much? Okay. 80 shilin lagaa gadaa uu yidhi, maxaa la dhahaa, simama pale. 80 shilin lagaa gadaa uu yidhi kiiladii. Netkana 30 shilin laga gadaa, netka lacag waaye. Kwa hivyo net si bure, haiendi na price.
Sasa ukitotal yote ukiplus ndio inakuja kama 1000.
Itakuja 1000. So waxaa waaye basasha 80 shilin waaye kiiladii, 12 kiilo u xiran tahay, 12-ka kiilo waxaa waaye 1000 shilin waaye. Na hii mnatoka wapi?
Hii kuna wale si Mombasa.
Mnapanda hapa in Mombasa ama mna?
Kama hii kuna wale ambao wanatoa shamba na kuna wale ambao sisi tunanunua hapa kwa magari hapa.
Aha. Hii mnanunua hapa.
Hapa nje kwa magari.
Kwa hivyo hii imetoka wapi all the way?
Hiyo ni Tanzania.
Tanzania. Okay, basasha Tanzania kima talili. Kwani kitunguu haiuzwi in Kenya? Haifanyi?
Hiyo ni ya Kenya hiyo.
Hiyo ni ya Kenya. Okay, taas wuxuu leeyahay waa Kenya uu leeyahay, tan waxaa waa Tanzania. Okay, what's the difference?
Different yake ni kama hii inakaa, yani ni ile long life, hii ni ile imekauka.
Okay, tan waa qalalanta uu leeyahay. Tan hii sasa iko na long shelf life.
Na ile no inakaa lakini si kwa muda mrefu.
Ana ni same, nisema same kitunguu.
Same kitunguu lakini kwa price, Quality.
Ni quality. Okay, quality basasha midda tan hii inaweza kaa for how long?
Kama 2 month hivi.
Tan 2 bilood ay aali kartaa uu leeyahay midan oo Tanzania laga keeno. Na hii
Hiyo like 1 month.
So after one month hii sasa itaoza hii.
Inarudi.
Hal bil kabacdi taas wuxuu yidhi waa bololeysaa, tana 2 bilood ay aali kartaa. Okay, hii price how much say compared to this one?
900.
Hiyo ni 900. So
Hiyo bagi yote ni 24,000.
no, 12 kilos.
12 9 9 9.
12 kilos 900. 12 kiilo taas waa 900 uu leeyahay, tanna wuxuu leeyahay waa 1000 shilin uu leeyahay. So 100 shilin is dheeryihiin leeyahay. So taas hii imefungwa kubwa kubwa hiyo.
Sasa kama hiyo yote hiyo inatoka na 24 2400.
24,000. 2400, 2400 hadda intaas joogtaa uu leeyahay. Nani kilo ngapi hiyo?
Hiyo ni 30.
30 kiilona waaye. 30 kiilo 2400 eh. Tanna maxaa la dhahaa 12 kiilo 1000 shilin waaye. Haya, asante sana kaka, tunashukuru sana.
Haina
Jina ni Bernard David Nzomo.
Aha. What do you sell, Mr.
I sell cabbage.
Cabbages? Hebu tuambie now, tell us the prices of the cabbages. How much do you sell this one? Do you sell wholesale? Do you sell retail price?
Is at price 20, 25, 30.
So 20,
25, 30.
25, 30.
Eh.
Hizo sasa ni jumla ama ni ya retail?
Moja moja.
Moja moja unauza tu hiyo.
Eh.
Wewe uuzangi jumla?
Siuzi jumla, nauza moja moja.
Okay, where do these cabbages come from?
Kiambu County.
Bahalkan waxaa laga keenay Kiambu laga keenay 20, kuwaasaa la gadaa, kuwana 30 30. Na hiyo ngani?
30.
30 waaye. Waa laba, na hiyo ngapi? Hiyo ngapi unasema?
20, 20.
20, 25, 30.
30.
Hai, sasa hebu sema sasa we watu watakupata wapi?
Mombasa, Kongowea. Kongowea Market.
Kongowea wapi? Location?
Location is Nyali.
Nyali.
Eh.
Hiyo store yako iko karibu na nini? Sijui Shamba Traders.
Yes, Shamba Traders.
Yes. Sema namba yako sasa ya simu.
0743.
Yes.
39 90, 39 92 77.
Okay. Hebu rudia namba.
0743 39 92 77.
77. Sasa wewe ni specialized wa cabbages. Uko sawa kabisa.
Sawa.
Haya, asante sana.